Sasa unajua ile ukioa mama mjamzito umeoa na mtoto. Kwa hiyo tukitoka hapa
Wanapenda kusemaga hizo, lakini watu ambao wanajua fanya vizuri zaidi. Mama Natasha ambaye ni Mkenya huku kwetu ameshinda tuzo.
Kabisa.
Abi Star Mkenya, Uganda.
Sana.
No guys, hawa ni wa kwetu sisi.
Ni watu wajanja.
Ni wa kwetu sisi, ni wa hapa hapa, wa Tanzania.
Ya Watanzania original.
Mimi nitakuwa shahidi kwamba jamani, mimi nimeweza kuwaona tangia nikiwa mdogo sana.
Eh, kabisa.
Ama vipi?
Kwa kweli.
Nimefurahi sana kuwa pamoja na nyinyi.
Asante.
Yes, mama zetu hawa wamesindikizwa na kijana wao ambaye ndio producer wa tamthilia hii ya Mchongo. Mchongo ilifanya vizuri sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Ilikuwa ni historia tofauti ya kwa sababu tulikuwa pamoja na yeye kwenye Turufu.
Asante sana. Yes.
Turufu ipo tofauti kabisa na Mchongo.
Visa na Mchongo kabisa kabisa.
Yaani ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Ardhi na mbingu. Na ndo hivyo vitu ambavyo mimi kama mwandishi niliviona na nikasema nitainvest kwenye utofauti wa story.
Mm. Mm-hmm.
Nafikiri tuliongea wakati fulani ulivyokuja kwenye kipindi. Na hata story ambayo itakuja nyingine itakuwa ni way different kabisa.
Yes. Okay.
Kwa kila mara tunakuwa tunafanya research na kufanya vitu vya utofauti ili kuleta chachu au kuleta mabadiliko kwenye tasnia yetu.
Mm. Mm.
Yes, kwa sababu unajua stori zetu sisi zinafanana, hakuna kipya.
Ndio.
Ukiangalia matukio ambayo yanatokea kwenye hizi stori zetu, sasa ndio maisha yetu ambayo tunayaishi huko mtaani.
Ndio. Yes.
Ukiangalia labda mtaa Kazamoyo, ukiangalia Mchongo ambao ndio tunaruka nayo, utagundua kwamba maisha yetu kule mtaani ndio hayo hayo.
Mm-hmm.
Sara, unavyoishi wewe, anavyoishi labda Bi Mzungu, somehow yani lifestyle ndio hiyo sisi wa Tanzania.
Mm. Okay, yes.
Kwa hakuna kipya sana.
Mm-hmm.
Kwa hiyo upya unautoa wapi sasa? Au utofauti utautoa wapi?
Ndio.
Ndio utautoa kwenye creativity ya aina ya story na watu ambao watakuja kuperform kwenye